Hamza akaamua kuondoka. Sometimes kusikia maumivu makali baada ya kufanya maamuzi juu ya maisha yako haimaanishi kwamba umekosea kufanya maamuzi. Hivyo Hamza na Ifunanya wakaamua kwenda kuishi pamoja. Yaani upande mwingine unasikia Allahu Akbar, upande mwingine unasikia hakuna ishara yote ya kipepo ambayo itafanya kazi katika maisha yangu. Mama Ifunanya akiwa hapa, mara message ikaingia, mama nina mimba. Yeah! Kapiga kelele kweli. Ikabidi aende kumtembelea Ifunanya alipo. Akafika pale, odi, ni ukweli, ni kweli una mimba? Mama, umenipataje hapa? Kuna Mkristo ameniambia. Hamza tena. Huku upande wa baba naye anaambiwa kwamba mwanao Hamza amempa mimba Ifunanya. Hamza mbona anaongeza chumvi kwenye vidonda vyangu lakini? Lakini baba Hamza, mi nafikiri ni wakati sasa wa kumsamehe mtoto wetu. Wewe unaenda kuwa babu, eh? Yule ni mtoto tu, msamehe tu. Eh. So ni kweli kwamba amempa mimba na anaenda kuwa babu? Ni kweli. Sawa sawa. Unachezea kuitwa babu nini wewe? Mwenyezi Mungu akawa amemsaidia Ifunanya akawa amejifungua. Wanamkaribisha tu, karibu nyumbani, karibu nyumbani mtoto. Mara ghafla familia ya baba Hamza naye ikafika hapa. Mwenetu, wewe nye nini nye kwa jina la Yesu Kristo Mungu awasaidie sana. Habari zako mama, habari za mchana. Wakasalimiana pale, inabidi waanze kuelewana sasa. Wanacheka cheka pale. Ni wewe kweli? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kweli kweli. Naitwa mabibi sasa tuna wajukuu. Asante sana kwa kutuletea mjukuu. Hapo anamshukuru, anaimba imba hapa na jina la Bwana libarikiwe. Lakini mama Ifunanya hapo anawashangaa tu kimoyomoyo, hawaelewi tu. Mtoto ameanguka. Wakakimbilia huko wote. Muda sio mrefu visanga vikaanza. Wakati mama Hamza akiwa na swali hapa, akaingia mama Ifunanya. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Yelewi yelewi, kila vitu ambavyo sasa katika nyumba viondoke katika jina la Yesu Kristo. Ikabidi Ifunanya aje. Akiangalia bwana mama yake ni msumbufu tu hapa. Kuanzia asubuhi tu. Ifunanya akamuuliza mama, mama mbona unamsumbua jamani? Yupo ana swali hapo. Ninasimama mbali na kinyume na kila vimaneno maneno vya lubadili kila kitu. Mama nini nini? Ninasali, unamwamsha mtoto huko. Mtoto anafunikwa kwa damu ya Yesu. Hata mimi natakiwa nisali. Huyu tu yupo hapa kuanzia saa 11, inama juu, inama inuka, inama inuka. Mama ana swali.
Ila huyu mama ni mchokozi kweli.
Kumbe mama Hamza naye akufurahia kumshtaki kwa mwanae mama. Yaani huyu mwanamke kuanzia asubuhi niko na sali inasikia tu fire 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 kila wakati tu mpaka naanza kusikia kweli moto unanikamata. Jamani, hivyo ndo wanavyosali mama yangu. Sasa ndio anasali, hebu sikia. Nikitaka kumbadilisha mtoto diaper anakuja pale anasema toa hapo, nataka niombee Roho Mtakatifu aingie. Wewe kila wakati akija tu Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, eti anataka tu kumwaga mwaga maji ya upako, na mimi kuna siku nitamchukua maji ya upako nitamwagia, kwa sababu nimeanza kuchoka kumvumilia, ananisumbua sumbua tu. Eti anajifanya anajua kumlinda mtoto, hata mimi mwenyewe najua kumlinda mjukuu wangu. Mama ni sawa, nitaongea naye. Ongea naye kwa sababu nikikasirika na mimi. Visanga vikaendelea. Siku nyingine bana, mama Hamza akiwa anapika huko akaingia, harufu gani? Mbona harufu kama vile ya mavimavi? Wewe, hii inaitwa miaka kuka. Hii ni chakula, hii ni supu yetu bora. Supu gani inanuka nuka hivyo? Supu kama matope. Matope yamechanganyikana na nyama. Unasemaje? Usiletee mjukuu wangu mavyakula yenu ya Kiislamu hayo, hayana afya, yana marubadili rubadili tu. Chakula chetu ndio kitakatifu. Mungu anatuongoza tule vyakula fulani ambavyo vinatupa sisi afya. Vyakula vyenu vyote hata havitoki kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaongozwa paka na manabii. Hey, eti manabii na viongozi. Vyakula vyenu vingi vinaongoza kuwa na blood pressure, mnakula mnawapa watoto vyakula vinakuwa havina afya. Mbona kama mimi nina afya, nimekondea kondeana kidogo, sijanenepa kama matai. Wewe tu kila wakati Holy Ghost fire. Wewe mwanamke wewe, usinifanye niwe na hasira leo. Hata mimi usinifanye niwe na hasira. Ukitaka kupika kapikie huko maujinga ujinga yako. Kazi yako kunusanusa tu mu nyumba kama wewe ni mchunguzi. Usiletee ujinga ujinga, usiletee chakula chako mbele ya mjukuu wangu, nitakupiga. Kazi yako kumpaka paka tu mafuta ya upako kwenye mdomo. Holy Ghost fire. Na mimi nachukua maji fire fire. Kula upepo fire fire.
Wakaanza kupigana, yani ni visanga juu ya visanga.
Siku moja Hamza na mamake wakawa basi wanampaka dawa ya kumlinda huyo mtoto. Hey, blood of Jesus, blood of Hamza, mlete mtoto hapa. Hey, mnampaka manini hayo? Hizi ni dawa tu za kawaida ambazo ni utamaduni wa Kinigeria. Hakuna soko mjukuu wangu. Najua plani zenu nyie watu mnatumiaga maalubadili sijui vidude dude gani mnaongeongea kuitaita madude dude. Mungu amekataza. Hapana, hiyo ni kwa ajili ya ulinzi wa mtoto. Kwa mwisho wa siku Ifunanya ikabidi aitwe Holy Ghost fire. Hii inamsaidia mtoto ikabidi ampake. Akamwambia mama, hii haina shida yoyote. Akampaka, umempaka mjukuu wangu. Umempaka mama, hii haina shida yoyote. Visanga vikaendelea bana. Siku moja Hamza akaamua kuwaita bana, akaambia basi sikilizeni, naomba leo mumpe jina huyu mtoto alafu mtasuggest majina ambayo mtaamua nyie, kama litakalo kuwa zuri nitachagua. Haya, tunaanza na wewe mama mkwe. Jina gani ambalo unafikiri kwamba tunaweza tukamwita mtoto?
Kwa mimi kwa mawazo yangu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na nimeomba sana, jina ambalo nataka mwite na Emmanuel, Emmanuel. Yani maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu ni mwanga, Mungu ana nguvu. Ehe, na ni jina la baraka, ndio. Ni jina ambalo litaleta mwanga katika maisha. Sawa. Haya mama, ni wakati wako. Mimi nilikuwa nafikiria nitamwita jina la Abdulrahim Hamza Bello. Abdul wati? Abdul nini wewe? Malaika wanampigia saluti Abdulrahim bana, hilo jina refu bana, yani mtoto mpaka aje ajue kuliweza kuliandika atakuwa ashamaliza chuo. Lakini hilo jina linamaanisha royalty, jina ambalo linampa heshima sana mbele za watu. Jina refu kama daa kikozi. Hey, hata hilo jina la Emmanuel alipo huko duniani halijulikani, hata kama duniani halijulikani, at least mbinguni linajulikana. Hilo la Abraham linajulikana huko mbinguni. Ah bana, we jina langu ndo nzuri bana. Mama, nimewambia mchague jina, sio mashindano. Hii ni kwa ajili ya mwanangu, sio kwa ajili yenu. Hey, kwani hayo yote huyu ndo anasababisha?
Mwisho wa siku Hamza akabidi aondoke kwa hasira.
Huyu ndo unaita matatizo. Mimi nilikwambia, afu inabidi uondoke hapa, usiniguse, nitakuwashia moto wa Roho Mtakatifu sasa hivi. Mabishano yakaendelea mpaka siku nyingine. Huyu ndo anaongezaga masauti, anapiga makelele, anatumia tumia TV tafikiri umeme ni wake.
Mama, mtoto ameshindwa kupumua. Wote wakakimbilia kule. Mwisho wa siku kilichofuata ni hospitali. Cha ajabu ni kwamba sio baba yake Hamza wala sio baba yake Ifunanya, wote wamekutana hapa, vichwa havikai, namba hazikai. Dokta akatoka akamwambia, bana, mtoto upande wa kushoto wa moyo umeparalyze. Upande wa kushoto wa moyo umeparalyze? Ndio, na hivyo inabidi tumfanyie operation, na tunachowaomba muombe Mwenyezi Mungu awasaidie ili huyu mtoto aendelee kuwa hai, kwa sababu kwa wakati huu chochote cha kusema zaidi ya tunaomba kwa kweli muungane, msali kwa pamoja ili mumuombee. Madokta tutajitahidi kwa upande wetu na kwa elimu tulionayo kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwenenu. Kila mtu akachanganyikiwa bana, kazi zikaanza. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu bariki mtoto wetu. Kila pepo toka, kila lili toka. Mwenyezi Mungu asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu bariki mtoto wetu. Mwenyezi Mungu Allah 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 Allah. Katika jina la Yesu Kristo. Dokta akaja pale. Jamani ongeleni. Operation imeenda vizuri na mtoto wenu kwa sasa hivi yuko salama. Kipindi anawaambia ambia pale, mara nesi akaja. Dokta, kuna tatizo. Amesemaje? Amesemaje? Mtoto wangu hawezi kupumua. Amesemaje? Mtoto wangu tuombeni nyie, tuombeni. Pastor akaambia tuombeni,
ikabidi washikane mikono hapa sasa.
Hapa sasa swala la udini likakaa pembeni, wakashikana mikono wote wakaanza oh. Mwingine, Mwenyezi Mungu pepo litoke, Baba tusaidie, Mungu tusaidie. Dokta akarudi tena, jamani ongeleni, mweneno amepata bahati, ameweza kupumua. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wa siku pastor na imamu wakaanza kuchekiana, wakagusana. Mwisho wa siku wakajikuta wote wameanza kuelewana. Tatizo moja, huyu mtoto ameleta baraka kupitia tatizo, wameungana. Wakati mwingine msio mnawachukia matatizo, ndo baraka zenyewe hizo. Mwisho wa siku mtoto akaitwa Hope Fatala, yaani kiufupi jina moja ni la Kikristo, jina jingine ni la Kiislamu. Hapa tunajifunza kwamba Mungu ni mmoja, dini ndo tofauti. Kiufupi ni kwamba msikitini wanatangaza upendo, kanisani wanahubiri upendo. Kwa hiyo tupendane tu jamani. Haya mambo sijui huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, hatutaki kugusana, sijui kafiri, sijui ni ndo nani nani. Yaani kiufupi tupendane, tuache masuala ya udini pembeni kabisa.
Don't forget to subscribe.